Vodacom, kazi ni kwako.
Habari zenu jamani. Kwa hiyo jambo la kwanza niseme tu, Tanzania oye!
Oye.
Je, mmefurahi?
Sana.
Haya ndugu zangu, ni hivi. Kwanza kabisa shukurani za dhati kabisa, mtu wa kwanza anayepaswa kuzipokea ni Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Amefanya kazi kubwa kwenye huu ushindani na haya mapambano, yeye ndiye alikuwa jemadari anatuongoza. Kwa hiyo tumekaa naye vikao, akatutuma tukafanye kazi na akahakikisha kwamba anatengeneza timu nzuri ya Watanzania ambao wataenda kushindana na kuibuka na ushindi. Shukurani zingine zimfikie mwenyeji wetu Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Ukweli ni kwamba Uganda wamefanya maamuzi ambayo yamezingatia ubora wa bandari na ubora wa njia ambayo itatumika kujenga hilo bomba. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, kitu ambacho tulikuwa tunakingoja kwa muda mrefu, sasa tunasema kwamba hii kazi imeanza rasmi. Tanzania imeteuliwa kwamba bomba la kusafirisha mafuta ghafi ya Uganda kutoka Ziwa Albert yatapitia kwenye bandari yetu ya Tanga. Kwa hiyo kulikuwa na ushindani wa aina mbili. Ushindani wa kwanza ni ubora wa bandari. Ushindani wa pili ni ubora wa njia ambapo bomba litajengwa. Sasa kwa kifupi niwaeleze ubora wa bandari ya Tanga. Tulikuwa tunashindana kati ya Tanga, Mombasa na Lamu. Mambo yalivyokuwa mazito, ikabidi Kenya waitoe Mombasa, ikabaki Lamu na Tanga. Mpaka jana usiku tunapambana Lamu, mpaka juzi usiku Lamu na Tanga. Sasa kwa nini Tanga ni bandari bora? Na kwanza niwape pongezi ni vijana wetu wa Kitanzania ambao ni wataalamu, tulichukua kutoka TPDC, kutoka wizarani, kutoka bandari, kutoka Wizara ya Ardhi, kutoka TRA. Kwa hiyo ulikuwa ni mchanganyiko mzuri wa vijana wachapakazi. Tanga ni bora kwa sababu kwanza ina kina kirefu ambacho bandari ya Lamu na Mombasa na zingine hata ya Dar es Salaam, ya Mtwara haina kina kirefu kama cha Tanga. Yaani ni kwamba iko zaidi ya mita 23 ambazo kimataifa ndio zinatakiwa ili meli kubwa inayokuja kuchukua shehena ya mafuta iweze kutia nanga na kupakia mafuta na kuondoka. Kwa hiyo kwanza tumewapiku wenzetu kwa kina. Cha pili ambacho ni muhimu sana kwenye bandari, cha pili ni kwamba bandari yetu inaweza ikafanya kazi mwaka mzima, yaani siku zote za mwaka mzima, kama ni 365 siku zote za mwaka. Kwa hiyo kwa ubora wa bandari Tanga iliibuka na ushindi mkubwa. Tukaja kwenye njia sasa, yaani njia ambapo bomba litajengwa kutoka Ziwa Albert kule magharibi mwa Uganda mpaka Tanga. Sasa ndugu zangu, yule Joseph, una ramani ile waonyeshe. Kwa hiyo mwishoni tulivyokuwa tunashindana, mkiangalia hapa, hii ndio ya kwetu, hii ya chini hii. Tunatoka huku, hapa ndio Hoima, tunajenga hilo bomba kuja hapa Tanga. Sasa tulikuwa tunashindana na hii ya kupita huku Lamu. Sasa ukiangalia ya kwetu hapa, tunatoka huko Uganda, tunaingia mkoa wa Kagera, tunaingia Geita, tunaingia Shinyanga, tunaingia Tabora, Singida, tunashuka kaskazini kidogo mwa Dodoma, tunaingia Tanga. Kwa hiyo unaona kwamba ukitoka kule ni kama unakuja na utambarare mzuri. Kwa hiyo mafuta haya ni lazima yatembee yasigande. Kwa hiyo sisi tuna faida hapa, ile gravity inaweza ikayafanya yakatiririka yenyewe. Tunatoka juu tunateremka chini, lakini wenzetu hapa kuna milima mikubwa sana. Kwa hiyo kupampu kwa mafuta, sisi hapa kupampu mafuta kutiririka kwenda Tanga ni bei ya chini sana kuliko huyu atakayepampu kupita kwenye mabonde na mlima. Kwa hiyo upande wa barabara nao tukaonekana tuko vizuri kabisa, yani njia itakayopita. Lakini kingine cha muhimu sana ni kwamba ukichukulia tuseme mipando ile, maporomoko na nini, sisi hatuzidi nyuzi 25. Kwa hiyo ya kwetu tambarare unafanya hii njia iwe nzuri. Kingine cha muhimu, unahitaji hapa kuwa na barabara, kuwa na reli ambayo itasafirisha mizigo na ya mambo yenye vifaa vya ujenzi. Sasa sisi uzuri hapa karibu tuna reli ya kati, halafu huku Tanga kuna reli nayo inakuja kuunganika na reli ya kati. Kwa hiyo tuna faida ya kusafirisha mizigo ya ujenzi wa hili bomba kwa kutumia reli. Lakini uzuri mwingine ni barabara, na hapo ndipo bado sifa ninasema anastahili sifa za kwanza sio sisi tulioko hapa, ni Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu asingesimamia haya mabarabara tungekuwa huku kaskazini, huku Lamu, huku kaskazini mwa Kenya hamna barabara.
Hamna barabara, ndio.
Kwa hiyo wangeamua kwamba wanapitia Lamu, ilibidi kwanza wajenge mabarabara, wajenge reli, wajenge bandari. Sasa sisi hapa ni sehemu ndogo tu ambayo imebaki ni kutoka Singida kwenda Handeni, si ndio? Lakini sehemu yote urefu huu ni kilomita 1444 na urefu wa barabara ambalo ukitokea huku Bukoba kuja huku ni zaidi ya kilomita 1037. Kwa hiyo zimebaki kidogo zile za kwenda Handeni, lakini zinapitika mwaka mzima. Na ninaambiwa tulikuwa na watu wa TANROADS, tunaambiwa na huko nako barabara ya lami inajengwa. Ndio maana nasema ndugu zangu waandishi wa habari, ni lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza, haya mabarabara haya nayo ndio ameleta ushindi hayo. Haya sasa, kwa hiyo kingine ni usalama. Sisi kwetu huku ukiangalia mabomba tuliyojenga, kingine kimetusaidia kwamba sisi ndugu zangu huko tunakoenda, na mara nyingi nimewaambia tusijidharau. Sisi ni nchi sasa itakuwa ya kujenga mabomba na kusafirisha gesi na kusafirisha mafuta, kwa sababu bomba letu la kwanza ni la Tazama. Wengi wanadhani uhusiano wa Tanzania na Zambia ni reli tu ya Tazara. Hapana, bomba letu la kwanza lilikamilika mwaka 68 la Tazama. Kwa hiyo tuna uzoefu la bomba la mwaka 68, tuna uzoefu wa bomba la Songosongo la mwaka 2004, tuna uzoefu wa bomba lingine lile la Mtwara la Mnazi Bay 2006 na 8 na 6, halafu kuna lenyewe hili la kubwa hili.
Na sita.
Sasa ndugu zangu, angalieni kazi ambayo ipo. Lile la Mtwara kuja Dar es Salaam ni kilomita 542. Hili ni karibu mara tatu. Kwa hiyo tunachofanya, mbali ya shukurani zote hizo, hawa wataalamu walioko hapa na wengine, kazi inaendelea. Ijumaa saa 3 asubuhi nimeitisha kikao, waziri mwenzangu wa Uganda atakuwa hapa, wataalamu kutoka Wizara ya Nishati Uganda watakuwa hapa, wataalamu kutoka kampuni ya mafuta ya Uganda watakuwa hapa, na yale makampuni yatakayochimba mafuta kule, yani Total ya Ufaransa, Sinopec ya China, Tullow ya Uingereza, wote tutawakaribisha. Tunataka kuanza kuweka nini, mpango kazi, implementation action plan. Kwa hiyo Ijumaa saa 3 asubuhi tunawaita wote wahusika, tukae chini. Tunataka hili bomba tulijenge kwa haraka kuzidi hata tulivyojenga lile la Mtwara. Mipango ni kwamba likienda kama linavyotakiwa linapaswa kuanza kazi kwenye katikati mwa mwaka 2020, yani Juni 2020, na ndio utakuwa uchaguzi. Nadhani zawadi ya kumpatia Mheshimiwa Magufuli ni kulimaliza kabla hajarudisha hasa fomu ya uchaguzi, si ndio?
Kwa hiyo tunajitahidi ili bomba liishe likamilike kabla ya mwaka 2020 katikati. Sasa faida ya bomba hili sio tu kwamba tutachukua kwa sasa hivi mafuta ghafi ambayo tunasema yatatumia hili bomba ni ya kutoka Uganda, lakini Rwanda, Burundi na kwenyewe kuna mafuta yatatumia hili bomba. Kongo kuna mafuta watatumia bomba, na sisi wa Tanzania tuna mafuta huko ziwa Tanganyika, sijui ziwa Eyasi, kuna dalili dalili za mafuta. Kwa hiyo uzuri mwingine, ubora mwingine wa hii njia ni kwamba sio tu itatumika kusafirisha mafuta ghafi ya Uganda, hapo ni mwanzo, lakini likishaanza kazi, nina imani miaka 5, 10 inayokuja ni na sisi nchi hizi nilizozitaja, Tanzania, Kongo, Burundi, Rwanda na Sudan watalitumia. Haya, asanteni vijana.
Sasa nenda.